Amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwatal amajid, katika siku hii tukufu ya leo tutapenda kukumbushana uzito wa mtu kuchukua deni au kukopesha, kwa sababu ni ugonjwa ambao kwamba umeenea kwa kila mmoja na limeonekana ni jambo kwamba halina neno yani kiistilahi zetu za mjini. Lakini ikhwatal iman, kukopesha ni jambo zito sana na ni jambo ambalo kwamba sheria yetu ya Kiislamu limelitilia mkazo jambo kama hili, na ndio kaona ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zote alizozungumza ndani ya Qur'ani hakuna aya ambayo kwamba imeteremshwa aya ndefu kushinda aya ya deni. Ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukienda kusoma ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, mpaka mwisho wa aya hii. Aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja adabu za kukopeshana, masharti ya kukopeshana. Je, ukitaka kukopesha ufanye nini? Tofauti na sisi ambao kwamba tunaamiliana katika madeni kienyeji yenyeji. Lakini deni ni moja katika kifungu cha dini ambao kwamba mtu afaa asome namna ya kukopesha, namna ya kupokea ile deni, lakini sisi hatuangazii upande huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku katika masiku amekaa na masahaba wake, hadithi ambayo imesimuliwa na Muhammad ibn Abdullah ibn Jahash, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema ya kwamba siku moja tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekaa naye, kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ghafla Mtume akaanza kuangalia mbinguni, akashika kichwa chake hivi, paji lake la uso, kwa mshtuko akaanza kupiga matasbih, subhanallah. Masahaba wanshtuka, wasema tumeogopa, tumeingia hofu, kuna nini tena? Halijawahi kutokea, halijawahi kuwatokea tukio hili kabla yake. Mtume alishika paji lake la uso huku akisema subhanallah, ma nazala min at-tashdid, ni mikazo gani hii iliyoteremka? Masahaba asema fafazina, tukaanza kubabaika, tuliingia hofu, hatukuweza hata kumuuliza Mtume siku hiyo hiyo, tukasubiri mpaka siku ya pili. Falamma kana min alghad, ilivyoingia siku ya pili, masahaba akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, jana tuliona mambo ambayo kwamba hatujawahi kuyaona kwako, umeshika kichwa huku ukipiga subhanallah, kuna nini tena ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, na hapa yule ambaye kwamba ameimiliki nafsi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemiliki nafsi ya kila mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, walladhi nafsi biyadihi law anna rajulan qutila fi sabilillahi thumma uhyiya thumma qutila thumma uhyiya wa alayhi daynun ma dakhala aljanna. Fawallahi, lau mtu ataenda kuuawa katika vita, katika jihad, ameenda kupigana vita katika jihad, mtu huyu akauawa katika vita, akahuishwa tena, akaenda vitani, akauawa tena, akarudishwa tena uhai, akaenda kupigana, akauawa tena. Mtume alirudia mara tatu, akasema wallahi, mtu huyu haingii peponi ikiwa ana deni, hata kama ni deni ndogo. Masahaba walishtuka. Angalia ujra na fadhila ya mtu kupigana jihad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msidhanie wale ambao kwamba wameuawa katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamekufa. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, watu hawa wako hai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapewa riziki kama nyinyi mnaopewa riziki, ambao tunaita ni mashuhada, mashahidi. Mtu amekufa kwa ajili ya kuitetea dini, Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mtu huyu hatoingia peponi mpaka alipe deni la wenyewe, ama kutoke mtu amlipe deni kama lile. Angalia uzito wa deni na angalia uzito wa jihad. Jihad, mtu kuitetea dini akakubali kujitolea muhanga, nafsi yake ikauawa ikatolewa kwa ajili ya kuitetea dini. Huyu hatetei mali yake wala hatetei cheo chake wala ardhi yake wala hatetei familia yake, yuwatetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba mtu huyu sisi twamtambua kwamba ni shahidi. Shahidi huwe huenda peponi moja kwa moja. Tumesoma sote, tunajua utukufu na ujira wa mtu ambaye kwamba atauawa kwa ajili ya vita, kwa kutetea dini. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu huyu hatoingia peponi ikiwa ana deni. Salamatu ibn al-Akwa, sahaba wa Mtume radhiallahu ta'ala an, asema ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, fautiya bijanaza, likaletwa jeneza pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoletwa jeneza, akaulizia habari zake, akaliswalia, akasalia jeneza lile, akakaa kidogo, likaletwa jeneza la pili. Kuleta jeneza la pili, Mtume akaulizia nani huyu? Akamwambia huyu ni fulani bin fulani. Hal alayhi dainun, aliacha deni huyu? Akamwambia naam ya Rasulullah, lakini si deni kubwa, ni dinari 2. Kama huku mwambia adaiwa shilingi 2 tu huyu bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la. Takhallafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ashasimama ataka kumswalia, aliposikia kwamba huyu bwana adaiwa dinari 2 peke yake, Mtume akarudi nyuma akasema sallu ala sahibikum, mimi siwezi kumswalia, mswalieni nyinyi huyo. Siwezi kuchukua dhamana kwamba mimi aende akapokewe na ilhali adaiwa katika hii dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataa kumswalia. Abu Qatada, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa hapo, akasema ya Rasulullah, alayya dainuhu, mimi nimekubali kulipokea deni lake, mimi nitamlipia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojitolea sahaba huyu kulipokea deni hilo, akaingia kumsalia maiti kama yule. Angalia ikhwatal iman, uzito wa deni. Leo sisi ni mara ngapi ambao kwamba twaenda kukopesha kwa mambo ya upuzi kabisa, mambo ambayo kwamba hayana maana. Wale salafu salih, waja wema waliotangulia, mtu haendi kukopesha isipokuwa kwa haja ambayo kwamba imembana, ana namna, na tena atakopesha kwa kadri ya haja yake peke yake. Tizama maharusi yetu, tizama birthday zetu watu wanavyozifanya. Hatusemi kwamba tumehalalisha birthday, la, lakini tunaangalia mtu aweza kufanya sherehe, mtu aweza kufanya jambo, hiyo sherehe ya harusi ama yoyote, aende akaingie magharama, akachukue madeni, alafu sasa asilipe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote ambaye kwamba atachukua deni, deni lile ikawa katika nafsi yake, nia yake hataki kulilipa, ni kutaka kumtia hasara yule mtu na kutaka kumfilisi, laqiya Allaha wa huwa sariqun, au laqiya Allaha sariqa. Mtu huyu akishakufariki roho yake ikienda mbinguni, ambaye haya, pokeeni roho ya mwizi huyo ameingia sasa. Angalia uzito wa deni, ikhwatal iman. Kukopesha, wewe umefariki una deni na ilikuwa nia yako hutaki kulilipa deni lile, wataka kumfilisi yule uliyechukua deni kwake, na pengine kabla pale ulimwapia viapo, wallahi mimi nina shida, mimi niko kadha wa kadha, nitakulipa deni lako, naomba unisaidie. Yule ametoa pesa yake mfukoni kwa roho safi, amekupatia pesa ile, umeenda kuitumia kwa mambo ambayo kwamba pengine hayamridhishi Mwenyezi Mungu, kisha ukawa nia yako wewe, mimi siwezi mlipa mtu kama yule, kwani atanifanya nini? Atanipeleka wapi? Hizi ndo lugha tunazozitumia mitaani, kwamba wewe hujali, umechukua amana ya mwenzako, umechukua amana ya mwenzako, lakini kutaka kumrudishia roho yako imekataa kabisa. Na si kwamba huna uwezo, unao uwezo wa kurudisha, lakini hutaki kurudisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu huyu atakapofariki, laqiya Allaha sariqa, ataenda kukutana na Mwenyezi Mungu akihesabiwa kuwa ni mwizi huyu. Roho yake kule ikipelekwa ikishindikizwa, yaambiwa sasa mwizi anaingia, pokeeni roho ya mwizi hiyo. Na kila mmoja ajua uzito wa mtu kuiba. Ikhwatal iman, ni adhabu gani mtu ataipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hadithi iliyopokewa na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Qatada, ya kwamba kuna mtu jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, araaita in qutiltu fi sabilillah, waonaje ya Rasulullah, mimi nijitolee nende nikapigane jihad, niitetee dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niuawe katika vita, sabiran muhtasiba, nikavumilia ilhali ya kuwa natarajia ujra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayukaffiru Allahu anni khatayaya, je, kwa kufanya hivi Mwenyezi Mungu atanisamehe dhambi zangu? Angalia, amemfuata Mtume sahaba, sahaba amfuata Mtume amuuliza, ya Rasulullah, mimi nitoke kwenda kuitetea dini yako, nipigane na watu ambao kwamba ni maadui wa dini yako, niuawe, je, Mwenyezi Mungu atanisamehe dhambi zangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi. Fawalla ar-rajul, akaondoka mtu akaenda zake. Alivotembea hatua za kuhesabu, nadahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwita, njoo hapa bwana. Yule bwana alipoenda, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, utakapokuwa umepigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na ukauawa, wa alaika dainun, ikiwa una deni, lan tadkhula aljanna, hutoingia peponi, hatta taqdhiya dainak au hatta yuqdha dainuk, mpaka deni lako lilipwe, huwezi kuingia peponi. Mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia naam, utaingia. Baadaye akamrudisha tena, akamuuliza alikuwa wasemaje bana? Akamwambia Rasulullah, mimi lau nitajitolea niende nikapigane vita kuitetea dini, niuawe kwenye vita, nife shahidi, mimi nitaingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa una deni huwezi kuingia peponi maadamu una deni, mpaka deni lilipwe. Ikhwatal iman, hapa kuna kitu tunataka tufahamu. Kuna haki ambayo kwamba yafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna haki ambayo kwamba yafungamana na binadamu. Zile hukuki zote ambazo kwamba zafungamana na Mwenyezi Mungu, utakapomuomba msamaha na utakapofanya mambo ambayo kwamba yakupelekea wewe kupata msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Lakini haki yoyote ambayo kwamba itafungamana na binadamu mwenzako, msamaha kwa Mwenyezi Mungu hautoki isipokuwa kwa yule uliyemkosea. Na wengi pengine tutaweza kudhania kwamba deni mtu aweza kuchukua ni deni la mali au deni la, lakini deni, ikhwatal iman, kuna deni la mali kuchukua haki ya mtu, ama kuna deni ya irdh, kumkosea mtu hishma, lile ni deni pia. Usidhanie kwamba deni ni mali kwenda kuchukua pesa peke yake ama kuchukua bidhaa fulani. La, deni ambayo kwamba kinyume ya mali kuna deni la irdh, umemkosea mtu hishma, umemtukana bila sababu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anawauliza masahaba wake, atadruna manil muflis, mwamjua mtu aliyefilisika ni nani? Masahaba walikuwa wao wakijua kwamba mtu aliyefilisika ni mtu aliyemiliki mali, zile mali zikamtoka katika milki yake. Mtume akamwambia, la, huyo si muflis. Almuflisu man yati yawma alqiyamati, muflis ni mtu ambaye kwamba atakuja siku ya kiyama bisala, atakuwa ana ibada nyingi za swala ameziswali, bizaka, ametoa zaka na sadaka nyingi, qiraati alquran, amesoma Qurani kila siku pengine yuhitimisha, amesaidia maskini, amesaidia mayatima, lakini tatizo lake ni moja, ulimi wake watu hawakusalimika nao. Leo amemtukana huyu, kesho amemsengenya huyu, kesho kutwa kadha wa kadha. Sasa siku ya kiyama itakapofika, ujue lile ni deni umelichukua. Deni lile siku ya kiyama halilipiki kwamba utaomba msamaha pale, ni upatilize toka uko hapa duniani uombe msamaha kwa uliyemkosea, kusamehe, deni lile limalizike. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, mtu muflis ni yule ambaye kwamba atakuja na ibada nyingi, amefanya khairati nyingi, lakini ikifika siku ya kiyama watu wanakwenda kucomplain, ya Rasulullah, huyu mimi nilimkopesha hakunilipa, ya Rasulullah, huyu mimi, ya Rabbi, huyu alinitukana, huyu alinidhulumu, huyu alinisengenya, huyu alifanya kadha. Kumekuja listi, mlolongo wa watu, kila mtu amshtakia Mwenyezi Mungu kumhusu mtu huyu. Lakini sasa kwa kuwa hakuna kulipana, sio kwamba ya Rabbi huyu alinipiga, siku ya kiyama ataambiwa na wewe mlipize, la.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yu'khadhu min hasanatihi, zitachukuliwa zile thawabu zake, yale mema yake aliyofanya atapewa yule aliyedhulumiwa. Kila aliyekuja aliyedhulumiwa atapewa mema yake, mpaka itafikia wakati amefilisika, amekuwa mtupu, hana kitu kabisa. Sasa kwa kuwa hana kitu cha kutoa, aliyokuwa nao yote yashachukuliwa, sasa amebakia maovu peke yake. Yabidi sasa wale ambao kwamba wamekuja kucomplain bado ni wengi, yachukuliwa madhambi yao. Mtu amefanya madhambi pengine ya ulevi miaka 40, wewe ulikuwa ukimtukana yule bana ni mlevi, utaenda ukimtaja na sifa mbaya na pengine ulikuwa ukimsingizia. Siku ya Kiyama zinchukuliwa zile dhambi zake za ulevi za miaka yote, unkuja kupewa wewe, thawabu zako zimeenda kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, huyu ndiye muflis. Muflis huyu si kufilisisha watu mali, la, amefilisika kwa sababu ya matendo, hakufilisika kwa ajili ya mali. Ikhwatal iman, suala kama hili ni suala zito ambao kwamba lahitaji kila mmoja awe na tahadhari nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira ya kwamba nafsul mu'mini, nafsi ya mu'min, roho ya mtu mu'min, muallaqatun bidainihi, imehangiwa, imeangikwa kwa sababu ya deni lake kutoingia peponi, hatta yuqda anhu dainu, mpaka deni lilipwe. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na masahaba akijitolea, wakisikia kuna mtu adaiwa, ya Rasulullah, mimi niko tayari nitatoa pesa yangu nimlipie. Leo mimi na wewe nani atakubali kulipa? Na pengine waweza kuona mtu aweza kutahammal deni lile katika watoto ama marafiki, ametahammal deni lile kwenye sura tu watu waone kwamba fulani ashakubali kulibeba deni lile, lakini baada ya kuondoka hapa akishakuzikwa maiti, ukimfuata kwenda kutaka deni lako, akwambia bana, hujanikopesha mimi bana, nenda kamlalamikie kaburini yule bwana, wewe si unikopesha na yule bwana, sasa mimi yanihusu nini bana? Umeona ikhwatal iman, uzito hili jambo. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubali kuswalia maiti ikiwa maiti yule ana deni. Aliletwa maiti mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, la'alla ala sahibikum daina, ana deni huyo? Akamwambia naam. Akamwambia basi mimi siwezi kumsalia. In shi'tum fadfinuhu, mwataka kumzika nendeni mkamzike, mimi simsalii. Wa in shi'tum sallimuhu min adhabil qabr, mkitaka pia nendeni mkamzike, mumsalimishe, mumtoe kafara kwa malaika ende akatandikwe kule, akapate adhabu ya kaburi huyo. Uzito wa deni, ikhwatal iman. Leo sisi maharusi yetu, mtu aweza kufanya harusi akaenda kukopesha mapesa na ajua wazi kwamba mimi pesa hii ninayoikopesha siwezi kuilipa, uwezo wake ni mdogo wa kifedha, lakini ameenda kutahammal, amejibebesha mambo ambayo kwamba hayawezi, mambo ambayo kwamba ni mazito. Ikhwatal iman, naona wakati umesonga sana kwa haya machache, inshallah tuna mengi ya kuzungumza, lakini wakati ni mdogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.